Akifika ukuta tayari, Bwana akifika ukuta tayari. Heri wenye moyo safi, Baba we.
Watamuona Bwana, watamuona Yesu, watamuona Bwana, watamuona Yesu.
Heri wenye moyo safi.
Mtakatifu, wewe ndiye Mungu. Tazama Baba, tena majira haya na muda huu ambao Mungu wetu umetuwezesha kuwepo kwenye viwanja hivi kwa ajili ya kusikiliza wewe Bwana. Unasema nini Bwana juu ya maisha yetu? Najua kwamba Mungu unayo makusudi juu ya maisha yetu Mfalme, juu ya maisha yangu, juu ya maisha ya yule mama, juu ya maisha ya yule binti, juu ya maisha ya yule kijana, juu ya maisha ya yule mzee. Mungu wetu na haja nasi Mfalme. Baba, unatuwazia mema jioni ya leo. Karibu Bwana kwenye viwanja hivi, ndipo ninaposimama kinyume na nguvu zote za giza kwa damu ya Yesu Kristo. Naapisha kila nguvu za giza, naapisha kila nguvu za uchawi, naapisha na kukemea kila roho.
Ngika. Maji kaanza kuwa natoke kaisha. Maji kaisha, tumbo likarudi, bado tumbo yangu haiyakuwa na donda. Mungu akaacha kwanza vile. Kumbe uchawi ulibaki ndani ya tumbo langu bila mimi kufanyaje? Bila mimi kujua. Ndio hapo ndakushuhudia kesho uje nikwambie namna lilipasuka sasa. Yaani hapo likaisha, kumbe ndani kulibaki kile kitofu cha mtu aliyekufa kiko ndani ya tumbo langu. Nakwambia hakuna aliye na maisha yako ya mwisho isipokuwa Mungu mwenyewe. Ndio maana niko nakwambia achana na mambo mengine, kabidhi Yesu maisha yako tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katikati yetu hapa kuna mtu hajawahi kumpokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yetu. Kwenyewe wanakuja leo ama walishakuja ulikuwa hujaguswa kukimbia moto ya jehanamu. Unaweza ukawa uko hapa uweke mkono juu. Uko hapa, hapana watoto, nasema mtu mkubwa tu. Uko hapa, uko kule nyuma ama uko